Jina langu naitwa Hadija Mustafa Muhogo, ni mfanyakazi wa Nkinga Referral Hospital iliyoko Igunga, mkoa wa Tabora. Mie ni ophthalmic nurse, nafanya kazi kitengo cha macho katika hospitali ya rufaa ya Nkinga. Leo ningependa kuongelea kuhusu mtoto wa jicho kwa ufupi. Mtoto wa jicho kwanza kabisa ni ule weupe ambao unajitokeza kwenye kioo cha jicho ambacho sio cha kawaida. Ni ule weupe ambao sio wa kawaida unaotokea kwenye kioo cha jicho ambao hufanya mtu apunguze uono halisi wa jicho lake. Huu mtoto wa jicho kuna vitu vingi vinasababisha. Kwanza kabisa, mtoto wa jicho anaweza akasababishwa tu kwa umri, yani age, kwa watu walio na umri wa utu uzima. Pia mtoto wa jicho anaweza akasababishwa na ajali. Mtu unaweza kapata ajali ukaharibu kioo chako cha jicho na ukapata mtoto wa jicho. Pia mtoto wa jicho, kuna watoto ambao huwa wanazaliwa wakiwa na mtoto wa jicho, ile mboni yao ule weusi unakuwa ni weupe moja kwa moja. Pia huwa tunapata madhara ya dawa, utumiaji wa dawa muda mrefu wa bila uchunguzi vizuri, mtu anapelekea kupata mtoto wa jicho. Dalili za kwanza ambazo unaweza ukamgundua mtoto au mtu mzima au yoyote anayekuzunguka ambaye ana mtoto wa jicho. Cha kwanza, kile kioo cha mtoto wa jicho, kioo cha mboni yake, ule weusi huwa umekuwa mweupe, na mgonjwa huyo atakomplaini amepunguza uono, ule uono wa kawaida unakuwa umepungua. Kuna mwingine anakuwa hajaumia, kwa hiyo hiyo shida anaanza kuiona taratibu, sababu haiji kwa ghafla. Mtu akichelewa matibabu ya mtoto wa jicho, kwa mfano wazee hawa wakichelewa matibabu ya mtoto wa jicho huwa inaleta upofu. Presha ya jicho ikishakuwa kwenye jicho inaua zile nerve ambayo ni mishipa ya macho, inakufa na kusababisha upofu. Huduma hizo za upasuaji wa mtoto wa jicho tunazifanya katika hospitali yetu ya Nkinga. Hizi huduma ni za kibingwa kabisa, na kwa bahati nzuri katika mkoa wetu kwa kanda hii pia ni hospitali pekee inayofanya hii huduma. Tunawaomba tu jamii kwamba tuache imani potofu kutofika hospitali kwa wakati ili tuzuie upofu. Huduma hizi zipo kwa gharama nafuu, tunafanya hapa hospitali, tunakuhudumia vizuri, tunakupa ushauri mzuri.